Naam, ubarikiwe sana mtu wa Mungu. Ombi lako la maandiko ambayo yanamruhusu mtakatifu wa Agano Jipya kuoa wake zaidi ya mmoja yako mengi, lakini nitataja machache na siku nyingine tena nitaendelea kukutajia. Andiko la kwanza tunalipata kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Maandiko haya ukiyasoma bila ufunuo wala hutajua, yani hutaona siri iliyoko kwenye haya maandiko kwamba haya maandiko yanaonyesha kwamba Mkristo wa Agano Jipya anaruhusiwa kuoa wake zaidi ya moja. Ukiyasoma bila ufunuo hutaelewa. Kwa hiyo hapa inabidi nikuonyeshe ufunuo ulioko kwenye hayo maandiko yanayoonyesha kwamba Agano Jipya linaruhusu watu kuoa wake zaidi ya mmoja kirahisi sana. Maandiko hayo yanaelezea kuhusu Paulo alivyoliambia kanisa la Korinto kwamba nasikia kwenu kuna mtu au kuna ndugu ambaye anafanya zinaa na mke wa baba yake, nanyi kanisa mwajivuna, wala hamumtengi, mumemwacha tu hapo. Akasema, mimi nikiwa mbali, mtu huyo tayari nimemtenga na nimemkabidhi kwa shetani ili mwili wake uadhibiwe, roho yake iokolewe. Sasa angalia vizuri na unisikilize kwa umakini. Hili kanisa la Agano Jipya ambalo lilikuwa chini ya Paulo, ambaye Paulo alikuwa na msimamo wa kuwatenga watu wenye dhambi, ambapo ukisoma hiyo mistari hiyo mistari hiyo hiyo ukiendelea mpaka mstari wa 13 anaonyesha kabisa jinsi ambavyo Paulo alikuwa anawatenga watu wenye dhambi. Tena nasema asiwepo ndugu aitwaye mzinzi miongoni mwenu, bali mtupeni nje, kwa sababu sisemi kwa habari ya kuwatenga mataifa au wasioamini, hao watahukumiwa na Mungu, lakini nyinyi muondoeni kila mtu mbaya miongoni mwenu, kila ndugu aitwaye mzinzi, muovu na nini, mtupeni nje. Sasa nisikilize vizuri kwa umakini. Huyu mtu aliyekuwa na zini na mke wa baba yake, unajua maandiko hayasemi alikuwa na zini na mama yake. Sawa, nisikilize vizuri. Maandiko hayasemi alikuwa na zini na mama yake. Maandiko yanasema alikuwa na zini na mke wa baba yake. Kwa hiyo huyo baba yake alikuwa na wake zaidi ya mmoja kanisani. Kwa hiyo huyu kijana wake ameshakuwa mkubwa, akawa anafanya uzinzi na bi mdogo wa mke wa baba yake. Yaani ni kama lile tendo alilofanya Rubeni kwenye kitabu kile cha Mwanzo, Rubeni alivyozini na mke wa tatu wa Yakobo. Unajua Yakobo alikuwa na wake wanne. Alikuwa na mke wake wa kwanza aliitwa Lea, mke wa pili aliitwa Raheli, mke wa tatu aliitwa Bilha, mke wa nne aliitwa Zilpa. Hasa mtoto wa Yakobo ambaye ni Labani, mtoto wake wa kwanza alizini na Bilha, ambapo ukimwangalia ukisoma unaona mpaka kwenye urithi Rubeni anakataliwa kuingia kwenye urithi kwa sababu alikipanda kitanda cha baba yake. Kwa hiyo likaja likajitokeza jambo hilo kwenye Agano Jipya, huyo kijana akawa anazini na mke wa baba yake. Sasa nisikilize, nikuonyeshe Agano Jipya linavyoruhusu Wakristo kuoa wake zaidi ya mmoja. Huyu mtu mara nyingi watu wakisoma hayo maandiko wanamuona huyu tu aliyekuwa na zini, hawamfikirii huyu aliyekuwa na wake wengi.
kanisani. Badala yake wanamwangalia tu huyu aliyekuwa anazini na mke wa baba yake, huyu aliyekuwa anatenda zinaa, lakini hawamfikirii wala hawamsemi huyu aliyekuwa na wake zaidi ya mmoja kanisani. Sasa jiulize, kwa nini Paulo hakuwahi kusema huyo aliyekuwa na wake zaidi ya mmoja atengwe au atupwe nje, na huyu aliyezini na mke wa baba yake atupwe nje, kwa sababu wote ni sawa na uzinzi? Badala yake huyu aliyezini na mke wa baba yake ndiye aliyefukuzwa kanisani, kuonyesha kwamba swala la Mkristo kuruhusiwa kuwa na wake zaidi ya mmoja halikuwa tatizo ikiwa mtu analifanya kwa utaratibu elekezi. Ndio maana hata kwenye kanisa ninalosimamia tuna utaratibu elekezi. Haturuhusu mtu kuchukua tu wake ilimradi unachukua, hapana. Tuna utaratibu wa kibibilia. Ndio maana nilishauri kama ungepata hela ungenunua kitabu kizuri sana, kinauzwa 20,000 tu, kinaitwa Utaratibu wa Ndoa ya Wake Zaidi ya Mmoja katika Agano Jipya, Utaratibu wa Kibibilia. Ni kitabu kizuri sana, kina mwongozo, tena ni mwongozo wa ndoa ya wake zaidi ya mmoja, utaratibu wa kufungisha ndoa ya wake zaidi ya mmoja, utaratibu wa jinsi ya kuishi na wake zaidi ya mmoja, utaratibu wa jinsi ya kuongeza mke wa pili au wa tatu pasipo kumkosea Mungu. Vyote hivyo vipo kwenye hicho kitabu. 20,000 ni kitu gani? Kama ukiwa nao ungeagiza tu nikutumie. Of course naweza nikakutumia hard copy. Utajua wewe sasa utafanyaje. Sasa hilo peke yake kwanza nataka leo ulitafakari kwa umakini, kwa sababu hayo ni maandiko ya Agano Jipya. Wahubiri wengi, maaskofu wengi, mitume na nini, wanaposoma hayo maandiko wanamuona tu huyu aliyezini na mke wa baba yake. Hawamuoni huyu aliyekuwa na wake zaidi ya mmoja. Hawamuoni. Kwa nini huyu aliyekuwa na wake zaidi ya mmoja hatuambiwi kwamba alikosea? Kwa nini hatuambiwi kwamba alikuwa ametenda dhambi? Badala yake tunaona huyu aliyezini na mke wa baba yake ndiye aliyeambiwa amefanya zinaa, na kweli ile ilikuwa ni zinaa, lakini kuoa haijawahi kuwa zinaa. Sasa kitu cha ajabu leo hii wachungaji, maaskofu, kuna baadhi ya wachungaji wanasema uongo madhabahuni kwamba Mkristo akiongeza mke wa pili au wa tatu anakuwa amefanya zinaa. Yaani hilo neno kwanza, ukisema mtu aliyeongeza mke wa pili au wa tatu anakuwa amefanya zinaa, unakuwa kama vile unamtukana Mungu. Yaani ni kama vile unamwambia Mungu alikuwa anaruhusu zinaa au anaagiza watu wafanye zinaa. Iwe Agano la Kale utakuwa unamaanisha kwamba aliruhusu watu wafanye zinaa, kwa sababu hata Daudi wakati anaruhusiwa kuoa wake zaidi ya mmoja aliambiwa kwamba mimi nilikupa wake wa bwana wako kifuani mwako. Haya, sijui mahali pengine ukisoma Samueli wa pili sura ile ya 5 mstari wa 13, Daudi akazidi kujitwalia wake akaongeza wake na masuria, sijui nini nini. Of course tunajua Agano la Kale watu walioa sana, na Mungu hakuwahi kuambia umefanya chukizo, lakini walipofanya machukizo mengine Mungu aliwaambia mmefanya machukizo na kawaadhibu. Wengine wao wanasema oh, Mungu aliruhusu watu waoe kwa sababu ilikuwa Agano la Kale. Sawa. Kwa nini Agano la Kale hilo hilo walipotenda dhambi zingine Mungu aliwaadhibu, lakini walipooa akawaacha? Kwa nini usijifunze hapo kaelewa kitu kwamba hilo jambo halijawahi kuwa chukizo, na sio kwamba liliruhusu kwa sababu ilikuwa Agano la Kale? Mbona hakuwahi kuruhusu uzinzi? Mbona hakuwahi kuruhusu? Mbona waliozini Mungu aliwaadhibu? Mbona hakuwahi kuruhusu wizi? Mbona walioiba kwenye Agano la Kale Mungu aliwapiga? Mbona hakuwahi kuruhusu manunguniko? Mbona walionungunika jangwani Mungu aliwapiga? Mbona hakuwahi? Kwa hiyo wake wengi tu ndio ajifanye kwamba haoni, halafu ndo usimamie useme ni kwa sababu ilikuwa Agano la Kale. Hapana, unakuwa unakosea. Na pia nimekuwa nikishauri, kama ukiweza njoo kwenye chuo ambacho nakisimamia, kinaitwa Tanzania University of Spiritual Leadership. Hiki chuo ni chuo kikuu cha kiroho cha viongozi Tanzania. Ukija hapa unajifunza mambo ya ukomavu. Ndio maana kinaitwa chuo kikuu cha kiroho cha viongozi, sio chuo cha kawaida, ni cha viongozi. Viongozi wanapakuliwa chakula, sio vyuo vingi viongozi wananyweshwa maziwa. Hapana, hiki ni chuo chakula, unakula chakula sawa. So nikupe homework. Nenda sasa utafakari. Utafakari tu kwanza Hiyo mistari ya Wakorinto wa kwanza 5:1 mpaka 5. Huyu mtu anakatazwa kuzini, lakini huyu mwingine ambaye mke wake aliziniwa, mke wake wa pili aliziniwa na kijana wake, haambiwi kwamba wewe kuwa na wake zaidi ya mmoja kanisani ni dhambi. Hatupwi nje, anatupwa nje aliyezini na mke wa baba yake, lakini aliyekuwa na wake zaidi ya mmoja hatupwi nje. Kwa hiyo Agano Jipya unaona linaruhusu kabisa. Sawa eh? Agano Jipya unaona linafanyaje? Linaruhusu. Halafu andiko lingine linaweza likakusaidia ni ile Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 12, au hata ukianzia mstari wa kwanza. Sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 12 anasema askofu asiwe mwenye kulaumiwa, askofu awe mwenye mke mmoja, askofu awe asiyependa pesa, askofu. Zimetajwa sifa za askofu na mashemasi, ziko sifa 14 zimeorodheshwa pale kwenye hiyo mistari kuanzia Timotheo wa kwanza 3 mstari wa kwanza mpaka wa 12. Kwa hiyo mashemasi na viongozi waliwekewa utaratibu wa kuto kuoa wake zaidi ya mmoja. Aha. Wakati wanawekewa huo utaratibu, nini kilikuwa hapo? Tulikuwa tunaambiwa nini sasa? Hapo tulikuwa tunaambiwa kwamba wale ambao hawakuwa maaskofu walikuwa wanaoa wake wengi. Sawa eh? Walikuwa wanaoa wake wengi. Wale ambao hawakuwa maaskofu katika hilo kanisa lilikuwa anasimamia pale Timotheo, wale ambao hawakuwa maaskofu walikuwa wanaoa wake wengi. Ndio maana kwenye kanisa la Korinto kule walikuwemo ambao sio maaskofu na wanawake zaidi ya mmoja, na hawajafukuzwa wala kutengwa. Sasa kuna watu wanatafasiri vibaya, wanasema ilikuwa ni wale ambao mtu ameokoka amekuja na wake zake, kwa hiyo huwezi ukamwambia waache uendelee. No, no, no. Ilikuwa mtu akifuata utaratibu wa kuongeza mke wa pili au wa tatu alikuwa anaruhusiwa, anaoa, kwa sababu hakuwahi kusema ni dhambi. Ndio maana huwezi kukuta kwenye Agano Jipya umeambiwa kwamba kuoa wake zaidi ya mmoja ni dhambi. Huwezi ukaikuta hiyo, huwezi ukaikuta mahali popote. Hasemi ni dhambi, hasemi ni dhambi. Sawa, huwezi kuikuta ikisema ni dhambi. Kwa hiyo sasa, hayo maandiko ya Timotheo yanatuonyesha kwamba wakati maaskofu wanapewa utaratibu na mashemasi wa kiuongozi, ilikuwa inatuambia moja kwa moja kwamba wale ambao hawakuwa maaskofu na mashemasi walikuwa wanaoa wake wengi. Sawa eh? Na huo ulikuwa ni utaratibu wa Paulo. Sio kwamba ilikuwa ni agizo la Mungu kwamba askofu akiongeza mke wa pili au wa tatu itakuwa dhambi. Halikuwa agizo la Mungu, lilikuwa ni maoni ya Paulo. Na hata ukisoma maandiko vizuri utaona kabisa yalikuwa ni maoni ya Paulo. Sasa wewe mwenyewe unajua maoni sio agizo la Mungu, ni maoni. Na ndio maana ukianzia pale, ili ujue kwamba yalikuwa ni maoni, ukianzia pale kwenye Timotheo hiyo hiyo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 10 mpaka wa 11 kwenda mpaka wa 12, anatoa maoni, anasema kwamba simpi ruhusa mwanamke kuwa mchungaji au kufundisha. Yale yalikuwa ni maoni, haikumaanisha kwamba mwanamke akiwa mtumishi kwamba ni dhambi. Hapana. Anasemaje ni dhambi wakati yeye mwenyewe ameshasema mtu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria? Kwa sababu kama angesema mwanamke akiwa akihubiri ni dhambi ya kumzuia kwenda mbinguni, ina maana huyo Roho Mtakatifu ndani yake amejikoroga. Kwa sababu ni Paulo huyo huyo kwenye Wagalatia 2:16 amesha kuisha kusema hakuna mwanadamu anayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Maana sisi tulimwamini Yesu Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani, sio kwa matendo ya sheria, maana hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Kwa hiyo kama angesema kwamba ni dhambi kabisa mwanamke akiwa mwalimu au akiwa mchungaji au akifundisha ni dhambi ya kumzuia kwenda motoni, ingemaanisha amejikoroga mwenyewe. Lakini hakuwa anamaanisha kwamba ni dhambi, alikuwa anamaanisha utaratibu wa eneo. Kwa mfano, ngoja nikwambie, Wakorinto wa kwanza 14:27 mpaka 28, Paulo alitoa utaratibu Wa maoni yake akasema watu wanaponena kwa lugha wasinene kwa lugha zaidi ya watu watatu, wanene kwa lugha watatu na awepo mfasiri. Kama hayupo kanisa linyamanze. Lakini mpaka leo kanisa halinyamanzi, watu wananena kwa lugha mafuriko, wananena kwa lugha watu karibu wote, na hakuna anayefasiri. Lakini hakuna anayesema kwamba wameenda kinyume na andiko na wanaenda motoni. Hayupo. Kwa nini? Kwa sababu yale ilikuwa ni maoni. Yale ilikuwa ni maoni. Na ndio maana Paulo kwenye Wakorinto wa kwanza 7:12 akasema hapa nasema mimi, sio Bwana. Hapa nasema mimi. Hapa nasema mimi, wala sio Bwana. Sasa wahubiri wakisoma wanasema hapa ni Bwana alisema. Sasa wewe ukisema ni Bwana alisema wakati yeye mwenyewe anakuambia hapa sio Bwana, ni mimi nasema, ni mimi natoa maoni. Huo ni kwamba unakuwa muongo. Hayo ni maandiko machache ya Agano Jipya ambayo yanaonyesha kwamba Mkristo anaruhusiwa kiroho safi kabisa kuoa wake zaidi ya mmoja, ili mradi afuate utaratibu. Utaratibu wa kwanza, unatakiwa utoe mahari, upate kibali cha wazazi wa mwanamke. Kisha pata kibali, basi unatakiwa ufuate utaratibu wa ndoa ya wake zaidi ya mmoja. Utaratibu wa ndoa ya wake zaidi ya mmoja ni kwamba baada ya kutoa mahari unatakiwa uende kumtambulisha mke wako hadharani, kanisani, watu wamjue, watu wamuelewe, na huwezi kumtambulisha bila kuonyesha hati ya mahari uliyoitoa, au huwezi kumtambulisha bila kuonyesha kibali cha kuruhusiwa na wazazi kumpata. Lazima uonyeshe kibali. Baada ya kuonyesha kile kibali cha wazazi, unaruhusiwa kumtambulisha kanisani kwamba Bwana Yesu asifiwe, amina. Leo namtambulisha mke wangu wa pili au wa tatu au wa nne. Mungu amenijalia, nimepata maongezeko. Vigelegele kwa Yesu vinapigwa tayari. Mtumishi wa Mungu anakubariki. Akisha kubariki, muende mzae mkaongezeke, maisha yanaendelea. Yaani ni hivyo tu, very simple. Yaani hakuna mbambamba na hakuna dhambi pale. Lakini ukisema unamuongeza mke wa pili kama wachungaji wengi wanavyofanya, wengine mpaka waliniomba wakasema, Profesa, tunaomba Bwana usiyaseme. Maana niliwaambia mkiendelea kunitukana wengine wenu wachungaji, nitawafichua wake zenu mlipowaficha, wake zenu wa pili au watatu. Mnanitukana mimi kwamba ninapotosha wakati mna wake wawili, mnawaita masuria. Yaani mnafanya uzinzi. Bora mtu anayeoa na awe huru. Nikawaambia mkiendelea kusema tutawafichua. Wakaniomba msamaha wengine wakasema, Bwana acha, potezea rafiki yangu. Acha tu Bwana, haya mambo si unajua tena tumevaa mwili. Unakuta mchungaji ana wake watatu mpaka maaskofu. Mimi nawafahamu na maaskofu. Na wengine nafikiri hapa wanajua. Kwenye grupu hili watasikia. Na msishituke mkafikiri nitawataja. Mimi siwasemi. Wakasema, oh, usituseme. Sasa mimi nikasema hivi, wewe unaogopa nini? Wengine mpaka waliniambia, oh, viongozi wetu wa juu yetu wakisikia kulingana na imani yetu watatufukuza, na wewe mwenyewe unajua tunasomesha watoto kupitia mifumo hii na nini, kwa hiyo ni hatari sana. Nikasema hii ni hatari kweli, mumekwama pabaya. Kwa nini msijikabidhi kwangu sasa? Mlete mafungo yenu ya 10, mjiunge na kanisa hili, muwe huru. Ah, mna kanisa lako sijui bado sijui nini, sijui kanisa dogo sijui nini. Nikasema ninyi mnahangaika sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, kwa ufupi ni hivyo. Wewe umeomba maandiko machache ambayo yanaonyesha ruhusa ya Mkristo kuoa wake zaidi ya mmoja, na kweli hayo nimekuambia machache. Kama utakuwa hujaelewa ufafanuzi huo niliouweka hapo, basi tutapata nafasi, tutajadili, nitakuonyesha maandiko mengine yako mengine. Sawa mpendwa? Zaidi kama ukiweza tembelea YouTube. Ingia tu kwenye YouTube, andika Saa ya Uzima wa Roho kwa herufi kubwa. Kuna mambo hapo nimeyaweka huko kwenye audio, kwenye video yako mengi. Ingia tu kule. Na kama una swali utaniuliza. 0763359745 utaniuliza. Mwisho iko hivi, kama yule kwenye Wakorinto wa kwanza 5:1-5 alitengwa kwa sababu amezini na mke wa baba yake, lazima jiulize kwa nini huyo baba aliyekuwa na wake zaidi ya mmoja hakuwahi kutengwa. Ukilijua hilo, utagundua kwamba kuwa na wake zaidi ya mmoja kwenye Agano Jipya haijawahi kuwa dhambi.
Ndio maana Wakorinto wa kwanza 9:5 unaona Paulo anawaambia kwamba kwani sisi hatuwezi kuchukua wake tukasafiri nao kama walivyofanya ndugu zake Bwana na mitume wengine. Maana yake kuna wakati mitume walikuwa wanaposafiri kwenye huduma na nini, wanachukua wake wanaenda wanafanya huduma na haileti shida. Utasoma Wakorinto wa kwanza 9:5. Sasa hivi vitu